So gentlemen, ni kazi unatafuta ama ni nini? What is it?
Yaani kazi natafuta bwana. Kazi natafuta.
Si kwanza utafute Yesu kwanza ndio upate Yesu alafu upate kazi. Kwanza tuanze na Yesu, tuende kwa kazi.
Niko sawa?
Uko sawa?
Hiyo
No, nataka wewe mwenyewe ujiamulie. Uanze useme nianze na Yesu alafu nipate kazi. Na kwa sababu umeingia kwa nyumba ya Mungu leo, si utamani kumjua Yesu awe Bwana na Mwokozi. Alafu kazi itakuja tu.
Niko tayari. Tayari kwanza tafuta Bwana Yesu niokoe kuanzia leo, nakupa maisha yangu, nitawale kwa jina la Yesu.
Sema Bwana Yesu, niokoe. Kuanzia leo nakupa maisha yangu, unitawale kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Unajua nini ilifanyika? Walikuwa wanamwaga pombe chini ya mti, wanamwaga pombe, wanatupa mahindi, sijui maragwe nini. So hii iliinuka kama altar, inaitisha watu wakuwe walevi na maskini. No matter how much unasoma, unarudi kuwa mlevi, unarudi kuwa maskini na ndoa inaisha. Walianza hivyo tu kumwaga pombe chini, wale waliowatangulia. Enda uongee nao, watakwambia kama huna habari. That is the reason why no matter how far you go, upate kazi gani, ufanikiwe namna gani, inakureduce mara tatu. Ukuwe mlevi, ndoa ishe na ukuwe maskini. Those three things. Now kuhangaika. But I free you from today on the behalf of the entire family. I release you in the name of Jesus. Be free. In Jesus' name. Be delivered. Yeah. Be delivered. Thank you, Jesus Christ. Deliverance in the name of Jesus Christ. Deliverance from demonic altars. Yes. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, King of Kings and Lord of Lords. In Jesus' name. There was a name, Syombua. There was a name, Syombua. Unaikumbuka hiyo jina?
Iko kwa familia.
Syombua. Nani huyo?
Alikuwa anti yangu.
Andia, yuko wapi?
Kuna Syombua wawili. Syombua wawili. Mmoja alikuwa ameolewa na ango yangu na bado ule mwingine ameolewa na ango yangu. Mmoja alidivorce na huo ango wangu, lakini mwingine na ule mwingine amebaki hapo.
Wa divorce. Okay, sitakuelezea what happened because ni miaka ilipita, but something happened those times. Then whatever happened, happened. Zingine I leave it them to myself. But I mentioned the name, at least you can understand what I'm talking about. The curse is broken in Jesus' name.
Kwa majina naitwa Anton Kithome. Ameniambia maneno ya mi kazi yangu nimekuwa nikikosa kazi.
So, gentlemen, ni kazi unatafuta ama ni nini? What is it?
Yaani kazi natafuta bwana. Kazi natafuta.
Si kwanza utafute Yesu kwanza ndio upate Yesu alafu upate kazi. Kwanza tuanze na Yesu, tuende kwa kazi.
Niko sawa?
Uko sawa?
Hiyo
No, nataka wewe mwenyewe ujiamulie. Uanze useme nianze na Yesu alafu nipate kazi. Na kwa sababu umeingia kwa nyumba ya Mungu leo, si utamani kumjua Yesu awe Bwana na Mwokozi. Alafu kazi itakuja tu.
Niko tayari. Tayari kwanza tafuta Bwana Yesu niokoe kuanzia leo, nakupa maisha yangu, nitawale kwa jina la Yesu.
Sema Bwana Yesu, niokoe. Kuanzia leo nakupa maisha yangu, unitawale kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Unajua nini ilifanyika? Walikuwa wanamwaga pombe chini ya mti, wanamwaga pombe, wanatupa mahindi, sijui maragwe nini. So hii iliinuka kama altar, inaitisha watu wakuwe walevi na maskini. No matter how much unasoma, unarudi kuwa mlevi, unarudi kuwa maskini na ndoa inaisha. Walianza hivyo tu kumwaga pombe chini, wale waliowatangulia. Enda uongee nao, watakwambia kama huna habari. That is the reason why no matter how far you go, upate kazi gani, ufanikiwe namna gani, inakureduce mara tatu. Ukuwe mlevi, ndoa ishe na ukuwe maskini. Those three things. Now kuhangaika. But I free you from today on the behalf of the entire family. I release you in the name of Jesus. Be
Yaani kwa saa hii naweza sema yenye nimesomea ama yoyote kwa kwanza ya kujishikilia, na wenye wanaweza nisaidia kutafuta hiyo kazi, kuniingiza kazi, Wapate yani ile trust, yani wanaweza niamini kama naweza hiyo kazi, ile connection hiyo ndio naweza na nataka. Na hii maneno ingine inayonizuia hiyo ndio nataka maombi, manake mi nimeona kama mambo mingi si kawaida vile inaniapenia hiyo pombe na kunywa sana, sielewi yani.
Mhm.
Pombe nilianza after form 4 kukunywa ile serious after form 4 kunywa kunywa hivi, nikaenda shule, nikaenda college, nikaendelea kukunywa, lakini after kukunywa nini kutoka college kama miaka 15 sana sana kazi yani hata kibarua yoyote, watu wengi yani vitu zinaniapenia, nikitaka kusonga mbele najipata nimerudi nyuma sana.
Amen.
Yani wazee wa kitambo ndio wanamwagaga, watu wazee wa kitambo wanamwagaga, lakini kama kuna wengine wanamwaga kama sijui hizo vitu, inawezekana yani, inawezekana ile karubu yani dumbia ndoa, kazi, tuseme sana sana kuaminiwa, kutafutiwa kazi imeniharibia sana.
Aha. Mhm. Mm. Mhm.
Ndio nataka watu waweze kuniamini, mtu anaweza nitafutia ananiitia kazi, ama mimi mwenyewe nikienda kuulizia mahali nipate kazi.
Mhm.
Ndoa, nimekuwa na wachumba wengi, lakini sijai kaa nao.
Mm.
Wachumba tuseme nimekuwa na wao, yaani nikishika huyu pale pale, yaani najipata ni kama sijui nafanya nini sijui ni kama sijui nataka nini, lakini kile nataka mimi nataka nikuwe na ndoa, nikuwe na kazi na ndoa. Syombua.
There was a name, Syombua. There was a name, Syombua. Hmm? Unaikumbuka hiyo jina?
Iko kwa familia.
Syombua. Nani huyo?
Alikuwa anti yangu.
Antia, uko wapi?
Kuna Syombua wawili, Syombua wawili. Mmoja alikuwa ameolewa na ango yangu na bado ule mwingine ameolewa na ango yangu. Mmoja alidivorce na huo ango wangu, lakini mwingine na ule mwingine amebaki hapo.
Wa divorce. Okay, sitakuelezea what happened because ni miaka ilipita, but something happened those times. Then whatever happened, happened. Zingine I leave it them to myself. But I mentioned the name, at least you can understand what I'm talking about. The curse is broken in Jesus' name.
Kuna mama wameolewa kwa hiyo Syombua ni wawili wako.
Mhm.
Alikuwa ameolewa na ango yangu akaenda akarudi kwao. Wa pili pia ameolewa na ango yangu, lakini hapo saa hii katika hiyo jina na labda mambo ingine.
Mhm. Lakini
Yani kama uko na ambition yote, tafuta njia yote, hata kama ni kukuja kanisa, tafuta njia yote hiyo ambition ukamilishe. Yani kama hata kama ni mimi niko na hiyo ambition ya kitu yenye nimesomea, nipate kuingia kwa hata kwa hiyo field, ni practice, hata kama ni biashara, na nipate ndoa, nipate na familia.
Amen. Amen.
Amen. Hiyo ndio naomba.